بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Safar mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid lilحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ma yuqalu ba'da at-taslimi min as-salah, kile anachopendekezwa Muislamu kukisema baada ya kutoa salamu katika swala ya faradhi. Na tulitaja baadhi ya ahadith alizoziorodhesha al-musannif rahimahullah. Tukafikia kauli al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, qala روى عطاء ibn Yazid. Kama kuna mwenzako karibu ana kitabu, weka kitabu katikati msome pamoja, kweni wawili wawili eh. Ikiwa kuna mwenzako karibu ana kitabu, msongezee kitabu ili akili yake siende mbali, awe hapa. Naam. قال رحمه الله: وروى عطاء بن يزيد الليثي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من سبح الله في دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99. وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. انفرد به مسلم. واتفق على معناه من رواية أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه. قال الشيخ حفظه الله: أورد المصنف رحمه الله تعالى هنا حديث أبي هريرة رضي الله عنه الذي فيه هذه الأذكار العظيمة والكلمات المباركة التي من أتى بها غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر كثرة. Mwandishi rahimahullah nitaja hii hadithi hapa, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambayo chini yake kuna hii dhikr adhimu na maneno yaliyo na baraka ndani yake. Muislamu akiyaleta na kuyatamka atasamehewa madhambi yake hata yakiwa mfano wa povu la bahari katika wingi wa yale madhambi, na madhambi yake yakiwa mingi kama mfano wa povu la bahari, Allah atamsamehe. فيستحب للمسلم أن يحافظ عليها ويعتني بها دبر كل صلاة. Kwa hiyo pendekezo kwa Muislamu adumu katika hizi adhkara na awe na inaya, jishughulishe nazo baada ya kila swala, kila swala ya faradhi. وهي من موجبات غفران الذنوب, katika vile vinavyowajibisha kusamehewa mja madhambi Kuleta hizi adhkar baada ya sala. وهي من موجبات غفران الذنوب وحط الخطايا وإن كانت مثل زبد البحر, katika sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake hata yakiwa mfano wa povu la bahari. وهذا الذكر لا يأخذ من الوقت إلا دقائق معدودات ويترتب عليها هذه الأجور العظيمة. Na ukitizama hii dhikr utakuta kuwa haichukui katika umri wa Muislamu isipokuwa dakika chache, lakini natija yake ni ajiri hizi kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a dhalika فإن كثيرا من الناس بمجرد أن يسلم يقوم من مكانه ويخرج إلى مصالحه وأعماله. Pamoja na hii ajra adhim inayopatikana ndani ya hii dhikra, sema utapata wengi katika watu moja kwa moja anapotoa salamu husimama katika ile sehemu ambayo alikuwa yuwaswali, akatoka kwenda kufuata shughuli zake na masalihi yake ya kidunia. Pamoja na kuwa hizi adhkar si wajibu kuzileta, lakini haitakikani kwa Muislamu kujikosesha hii ajra adhimu ambayo haichukui kwake isipokuwa dakika chache kabisa. Awe ataleta hizi adhkar kisha aendelee na maslahi yake ya kidunia, awe atafanya asbab zinazokuwa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Qawluhu subhanallah tanzihun wa taqdisun lillahi subhanahu wa ta'ala 'anil naqa'is wal 'uyub wa 'amma la yaliqu bi jalalihi wa 'an mumathalati al makhluqat subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi tutaja maana ya subhanallah ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza, kumtakasa kutokamana na upungufu na aibu ya aina yoyote, na kumtakasa kutokamana na kile ambacho hakilingani na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kumtakasa kutokamana na kufanana na viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake chochote katika viumbe vyake. Qala ta'ala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, Mola mlezi aliyetakasika kutokamana na sifa wanazombandika maadui zake katika kufara, sifa za aibu, sifa za upungufu kama kuwa na mtoto mfano, au kukanusha sifa zilizothubutu za Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyofanya ahlul bid'ah. Wasalamun ala almursalin, Allah kataja amani juu ya mitume kwa sababu wao wamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zinazolingana na yeye na kumtakasa Allah kutokamana na kila aina ya upungufu. Qala waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhanahu, wakasema kuwa Allah ana mtoto. Ametakasika Allah kutokamana na upungufu kama huu. Ay tanazzaha wa taqaddasa subhanahu wa ta'ala. قوله الحمد لله هذه كلمة ثناء على الله ومدح له جل وعلا مع الحب له. الحمد لله ni neno la kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumpenda. وهي تتناول الحمد على الأسماء والصفات وعلى مننه وآلائه ونعمه. Naingia hapa ndani kumhimidi Allah, kumsifu Allah kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu, kadhalika kwa fadhila zake na neema zake mbalimbali. Qawluhu Allahu akbar kalimatu ta'dhimin lillah. Allahu akbar ni kalima ya kumadhimisha, kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala.
كلمة تعظيم لله وإيمان بأنه الكبير المتعال جل وعلا. Kadhalika ni kalima ya kuamini kuwa Allah ndiye mkubwa, mkubwa wa cheo subhanahu wa ta'ala, wa annahu la akbara minhu, hakuna chochote kikubwa zaidi kuliko yeye. فعندما يردد المسلم الله أكبر الله أكبر, anapokariri muislamu huku akizingatia maana hili neno, muadhiman rabbahu, akiwa muadhimisha Mola wake mlezi, yasqutu min qalbihi kullu al-ashya'i al-mu'azzama, vitaanguka katika moyo wake vyote vile vitu ambavyo vyaadhimishwa na watu. Fafiha mudawatul qulub, ndani yake muna kuziponya nyoyo, wa taqwiyatu silatiha birabbiha, na kutia nguvu mafungamano ya moyo na Mola wake mlezi, ijlalan wa ta'dhiman, kwa kumtukuza na kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala. قال والسنة المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الأذكار وغيرها مما يحتاج إلى عد أن تعد بأصابع اليد. نابا شيخ akakumbusha sunna muhimu sana, kwa sunna iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam katika mfano wa hizi adhkar na nyinginezo ambazo zahitaji kuzihesabu idadi, basi ni kuwa mtu atumie vidole vyake vya mkono anapohesabu hizi tasabih, asitumie shanga ile mwaita tasbihi, atumie vidole vyake vya mkono. Qala kama huwa hadiyuhu sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafunzo yake. قال حفظه الله: وكان الخرز في زمانه صلى الله عليه وسلم موجودا. Hizi kharaz zile shanga za kutengenezea tasbihi zilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min almutayassir au min almutayassari nadhmuhu واستعماله للعد, na ilikuwa ni jambo lawezekana, ni jepesi kuzitengeneza ili kutumia katika kuhesabu. ومع ذلك لم يفعله عليه الصلاة والسلام ولا رغب فيه ولا دعا إليه. Pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala hakuwahimiza watu kutumia hizo shanga, wala hakuwalingania watu kufanya hivyo kabisa. Wa khairul hadi hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam, na bora wa mwenendo na muongozo ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. فقد جاء في حديث عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقد التسبيح بيمينه. وصحابة سيما nilimuona Mtume sallam akidhibiti idadi ya tasbihi kwa kutumia mkono wake wa kulia, mkono wake wa kulia. وقال عليه الصلاة والسلام: وعقدنا أي التسبيح بالأنامل. Mtume sallam akaimiza kuweka idadi ya zile tasbih kwa kutumia vidole. Fa innahunna mas'ulatun mustantaqat, hivi vidole vitaulizwa siku ya Kiyama na vitazungumza kumshuhudilia mwanadamu. Kwa bora vidole vyako vikushuhudilie katika kheri unaoifanya, huyo utavitumia katika kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kushika na kudhibiti idadi yake. Fasunnatu tasbihu biliyadi iqtidaan bihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna ni mtu kuleta tasbih kwa kutumia mkono wake, afanye hivyo kwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kutumia tasabih imepelekea baadhi ya watu kutafannan katika hizi tasbih, ukaziona zimetengezwa kila aina. Mpaka karibuni nimeona moja katika klipu ya mmoja khurafi ameweka winji juu, imefungwa kwenye mti ile winji, kama ile winji ya kuvuta nyama ama kuvuta nini, kisha aburuta barabarani, subhanallah subhanallah. Mwanzo ria, wafanya watu wakuone tu.
Alafu sasa wafanyia vituko mpaka watu wazunguka na mavideo wakikuvuta wewe waburura tu, waburura kama upandisha maji kisimani, vuta vuta vuta. Sasa hii nani ghuluu na kupita mipaka hivi. Kwa jambo kama hili si sawa. Nafikiri mmeona ile clip imetembea ya jamaa amekaa hivi barabarani, ameweka winchi juu ya mti, aburura tasbihi hilo. Na kuna wengine hapa, mimi nishamuona mmoja hapa Ondeni pale Masjid An-Nur kitambo, ameweka mguu kidole cha gumba kule kitambo tukiwa wadogo, sijui kama yuko mtu paka leo, kwenye kidole cha gumba huko mwisho tasbihi refu hilo mpaka mkononi ifikishe yavuruta yavuruta. Tabu hiyo ya nini mzee wewe, utapinda ukisimama kiuno akisimami vizuri, kisha utalalamika. Allah hakukukalifisha hiyo, tumia vidole vyako tu, msabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakatafannan katika kutumia hizi tasabih, na leo zikaletwa za kila aina. Wallahu almusta'an. Bora umwige Mtume sallallahu alayhi wasallam vile alivyofanya, afanya kama yeye alayhi salatu wassalam. Kusema lakini nitasahau, sahau, anza tena, utapata thawabu zaidi. Tasahau idadi, anza tena, mpaka shetani hakusahaulishi tena. Akiona umesahau ya kwanza hivi amekusahaulisha, waanza tena, du, wapata thawabu zaidi huyu. Alafu katikati kusahaulisha wapata tena thawabu hiyo. Hivyo hivyo endelea tu, kariri tena. Usidhibiti, au ni shetani anayekuchezea ataka uingie kwenye nini? Uingie kwenye bid'a. Ndio raha yake. Lakini wewe tumia vile vile vidole vyako, vitazungumza kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vikushuhudilie. قال وروى عبد الله بن الزبير أنه كان يقول في دبر كل صلاة حين يسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلل بهن في دبر كل صلاة. انفرد به مسلم. Katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta baada ya kila swala, mojawapo ni hii. Sheikh Abdul Razzaq asema hadhihi thalathu tahlilat, hizi ni tahlil tatu. La ilaha illa Allah hapa imerejelewa mara ngapi? Tatu. Alula, ya kwanza, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. الثانية لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. الثالثة لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. كلمة التوحيد katika hii dhikri imerejelewa mara tatu. قال فأتبعت كل تهليلة بتأكيد للتوحيد، كل تهليل imefuatwa kwa kutilia mkazo tauhid, tathbitan limaanaha, ili kuthibitisha maana yake, wa taqriran libarahinihi, na kuweka wazi dalili za tauhid. فالتهليلة الأولى أتبعت بقوله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله ya kwanza imefuatwa na wahdahu la sharika له. وهذا تأكيد للتوحيد. Na hii turejelea mara nyingi maana yake kwa ni kutilia mkazo jambo la tauhid. وقوله له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، na hii tushaeleza pia huko nyuma. وهذه براهين على وجوب إفراده بالعبادة. Hizi ni katika barahin, dalili za kuwa ni wajib kumpokesha Allah katika ibada. Kama kusema yeye ndiye mwenye ufalme wote na kila sifa njema, na yeye ndiye mweza wa kila kitu, kwa hivyo ndiye anastahili kuabudiwa. Ikiwa hizi ndiyo sifa zake, ndiyo anastahili kuabudiwa. والتهليلة الثانية أتبعت بقوله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، فلا نعبد إلا إياه، هذا هو التوحيد. Hatumwabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake, ndiyo tauhidi.
وقوله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، هذه براهين ودلائل على وجوب إفراده بالعبادة وإخلاص الدين له. Hizi ni dalili ikiwa neema zote ni zake yeye, ndio aliyoneemesha waja wake, na fadhila zote ni zake yeye, na sifa zote nzuri njema ni zake yeye, basi yeye ndiye anayestahili kupokeshwa katika ibada na kutakasiwa amali zote. Kwa ni barahin za tauhid. التهليلة الثالثة أتبعت بقوله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. تهليل يتاتو كفواتنا مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وهذه حقيقة التوحيد، نيندي حقيقة وتوحيد، أن تخلص الدين كله لله، umtakasie dini yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, na hawakuamrishwa waliopewa vitabu kabla yenu isipokuwa wamwabudu Allah tena wamtakasie yeye amali zao, wawe ni hunafa, wenye kuiwacha shirk na kuelekea katika nini? Tauhid. وقال سبحانه وتعالى ألا لله الدين الخالص, ni yake yeye Allah dini iliyotakasika ambayo haina shirki yoyote ndani yake. والخالص هو الصافي النقي, safi iliyo safi kabisa, haina uchafu wote ndani yake. وإخلاص الدين لله أن يكون الدين خالصا نقيا لله لا يبتغى به إلا الله. Iwe dini yani amali anazifanya mwanadamu ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, safi kabisa, hamtaki yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال وانظر رعاك الله إلى هذه التهليلات الثلاث كيف تجدد للمسلم توحيده وإيمانه وإخلاصه لله. Angalia hizi tahlil tatu namna gani zamletea upya muislamu tauhidi yake na imani yake na ikhlas yake kila wakati. ولهذا ينبغي للمسلم أن يقولها عن فهم للمعنى وتحقيق للمقصد. Sababu hiyo yampasa muislamu awe atatamka hizi tahlilat akiwa afahamu maana yake na kuhakiki malengo yake katika maisha yake, bimaana awe ni mtu wa tauhid kikweli katika vitendo vyake. Fala yati biha kalimatun mujarradatun la yadri ma hiya, asiwe atayaleta ni maneno tu, maneno ambayo hajui maana yake nini. Bal alayhi an yaqulaha mustash'iran lima dallat alayhi min at-tauhid wal-ikhlas wal-ifrad lillahi bil-ibada, bali ni juu yake ayatamke huku akihisi yale maana yaliyoko ndani yake katika tauhid na ikhlas na kumpokesha Allah katika ibada. قال ولما وجد من يقول هذه الكلمة وهو لا يدري ما معناها ربما نقضها بأقواله وأفعاله، فيقول لا إله إلا الله، ثم بعدها بلحظات يمد يديه ويستغيث بغير الله من الأموات والمقبورين ممن لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا، فضلا عن أن يملكوا لغيرهم شيئا من ذلك. Kwa awe haya maneno atayatamka akiwa ahisi ile tauhid inayoelekezwa katika haya maneno, kwa kuwapo katika watu wanaotamka hili neno wala hawajui maana yake, bali huenda akafanya kinachotangua hili neno kwa maneno yake na vitendo vyake. Ukamwona mtu asema la ilaha illa Allah, baada yake kwa kipindi kifupi tu pengine akachengua kile anachokitamka, akanyosha mikono akataka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maiti, wafu wale waliozikwa katika makaburi, viumbe ambavyo havimiliki juu ya nafsi zao manufaa wala madhara. Wacha kummilikia mwingine chochote, wao wenyewe hawajimilikii nafsi zao manufaa wala madhara. Ukamwona mtu aelekea wala ilaha illa Allah la tanfa'u qailuha bimujarrad an-nutq biha, la tanfa'u qailaha bimujarrad an-nutq biha, La ilaha illa Allah haimfai mwenye kuitamka kwa kuitamka tu, ameitamka tu basi khalas ishakuwa yamfaa. La, bal la budda an yashhada biha an ilmin bimaanaha, ni lazima anapotamka la ilaha illa Allah aelewe maana yake nini. Na hii ndiyo hatari iliyoko kwa wengi katika watu. Tizama, ndani ya kaburi kila mmoja wetu ataulizwa juu ya dini yake, ataulizwa kuhusu Mola wake na dini yake na kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye alikuwa akiishiishi haelewi afanya nini, hamuoni kuwa aweza kuingia katika jawabu la yule aliyesema ha ha la adri sami'tu an-nasa yaquluna qawlan faqultuhu, mimi nimesikia watu wakisema maneno nikawa na yakariri, lakini sijui maana yake nini, ilikuwa sijui. Kwa ili kupata thabat katika kaburi pia ni wajibu juu yako uisome dini yako, uielewe. Kuna wale wanaotamka la ilaha illa Allah lakini hajui maana yake nini, na hata siku moja hazimgoti kwenye akili yake kusema hebu niulize hii la ilaha illa Allah maana yake kwani nini, yamaanisha nini? Kwani kuna watu huumiza kichwa, aishi hivi maisha yake, tena habari ana bwana. Simshaona nyinyi zile klipu wafanya watu wazunguka mtaani, kisha ulizwa salamu alaikum, wa alaikum salam. Tena jamaa kishaona ile video ya mvuta, wa alaikum salam, naam muislamu, Masha Allah. Naomba wazijua nguzo za Uislamu vizuri kabisa. Tutajie, tutajie nguzo za Uislamu. Kuna mmoja ati amwangalia mwenzake maskani, ndugu yangu azijua wewe? Mwenzake ambia sizijui. Amuza hapo hapo, ambia sizijui. Amwangalie yule mwenye habari, kisha ambia megafilika kidogo, zimenitoka. Zimemtoka bwana, utafikiri mpapayo ama maembe yani. Nguzo za Uislamu. Jamaa hajui nguzo, watu tuishi nao. Wallahi umma wahitaji watu kuwafikishia ilmu. Alafu leo utaona mahizbi wamekaa na ahlul bid'ah wapinga ahlus sunna. Shukuruni nyinyi wallahi ya ikhwani, nawaambia kuna kitu leo mimi nimekaa chini nikakifikiria. Nakumbuka mimi miaka ya tisinat vizuri sana, labda 97 na 8, hatujui kitu cha 40 Nawawia na tusoma madrasa, hatujui kitu cha 40 Nawawia kabisa, ule ukweli. Mashekhe mlikuwepo wakati ule, shauri zenu mlikuwa hivyo, hatujui. Twakaa chini ya mashekhe hatujui chochote cha 40 Nawawia, jina ile hatujui. Leo alhamdulillah watoto wadogo miaka 7 8, mtoto amona amehifadhi 40 Nawawia yote. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kubwa juu ya ahli sunna, akawajalia leo kuwa sababu ya watu angalau kuanza kujua majina ya vitabu. Kikweli, mbona hamtaki kukubali? Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia ahli sunna ni sababu ya watu kujua mambo mengi walikuwa hawajui, mengi tu. Hebu mtu atunyoshee kidole ambaye aliishi tisinat, alisomeshwa usulu thalatha hapa Mombasa, usulu thalatha tu. Miaka imeenda yote ile yote ile mpaka watu walivyofahamu sunna. Hao mawaita mawahabia au mawaita salafia jadida, hao ndio wakaja wakawaambia kumbe kuna risala inaitwa usulu thalatha. Oh, kumbe jamaa mjui chochote bwana, mlikaa tu hivi hivi. Ndio ukweli. Jamaa akisimama juu ya mimbar tena ikiwa pana yatakutembea huku na huku, basi jamaa Waislamu, kumbe hamna kitu humu, hamna kitu, fujo tu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah akaileta hii neema. Vijana wakaenda wakasoma wakarudi wakaelimisha watu. Leo alhamdulillah ukitaja vitabu watu waelewa, ukizungumza tauhid waelewa. Kisha katika asri hii ambayo alhamdulillah ilmu yaenezwa, wewe ubaki pia uwe vile vile kama walivyokuwa watu zamani walikuwa hawajui maskini, wewe wabaki vile vile bwana.
Kazi yako ukiambiwa nasikia, alafu mpinzani hakuna kama yeye mkubwa, wale wapotofu wakubwa, wapotofu. Hebu masharti ya la ilaha illallah nini? Ha? Nguzo za Uislamu nzipi? Nguzo za imani. Zidi kumchanganya sasa, mwambie masharti ya la ilaha illallah yajua. Nguzo za la ilaha illallah zijua. Basi we huna lolote ujualo katika dini, katika mambo ya misingi ya dini. Na waishi tu wewe, waishi tu. Fanyeni bidii tulab, wallahi fanyeni bidii. Ile ilmu wewe uiona ni chache unaoichukua kuifikisha kwa watu, wallahi kuna watu hawaelewi la ilaha illa Allah maana yake nini. Mwambie nguzo za la ilaha illallah hajui, masharti ya la ilaha illallah hajui. La ilaha illa Allah ambao ndio yeye kuingia Uislamu, katika Uislamu ni hili kalima ndio lamzuia yeye kwa Muislamu. Mtu hajui. Itakufaa vipi wewe la ilaha illallah wakati huna habari nayo wala huielewi wala hujui? Ndio hapa akasema qala subhanahu wa ta'ala illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun. Kwa kuishuhudia haki la ilaha illa Allah ukiwa wajua, ay ya'lamuna ma'na ma shahidu bihi, waelewa maana ya kile ulichokishuhudia. وقال سبحانه وتعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله. وفي صحيح مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Anayefariki akiwa ajua kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ataingia peponi. Fashtarata alilma bimaanaha, Mtume sallam akaweka sharti ya kuelewa maana yake. Fala budda an ya'lama almuslimu ma'na hadhihi alkalima wama tadullu alayhi min at-tauhid. Ni wajib juu ya Muislamu aelewe maana ya hii kalima na aelewe yale maana yaliyoko ndani yake ya tauhid wal ikhlas lillah, kumtakasia Allah amal. Wala budda an yuhaqqiqa at-tauhid alladhi huwa madluluhu, na lazima ay haqiqi tauhid ambayo ndio madluli ya la ilaha illa Allah, ndio inakokuelekeza la ilaha illa Allah, kuelekeza wewe kuwa na tauhid katika maisha yako. Falhasil أن هذه الكلمات المباركات التي يشرع للمسلم أن يقولها دبر كل صلاة من شأنها أنها تجدد التوحيد في قلب المسلم وتقويه إن قالها عن استحضار لما دلت عليه. حاصل maneno yaliyo na baraka ndani yake yapendekezwa kwa Muislamu kuyazungumza au kuyatamka baada ya kila swala, na katika kazi yake kubwa ni kuileta tauhid upya katika moyo wa Muislamu na kumpa nguvu ikiwa atatamka haya maneno akiwa audhurisha maana yake katika moyo wake wakati anapotamka, aelewa kile anachokisema. Na kila dhikr athari yake yapatikana kwa yule mtu kuelewa maana yake nini. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.